Ilikuwa ni muda mrefu sana kwa star wa muziki kutoka Tanzania, star wa hip hop Roma, ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani, alikuwa hajadondosha ngoma yoyote ile kwa miaka kadhaa sasa. Alikuwa amekaa kimya na akifanya shughuli zake. Sasa Roma amekuja na comeback ya nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Nipeni Maua Yangu. Kwenye hiyo ngoma ukisikiliza, kazungumza vitu mbalimbali, kazungumza masuala ya kiserikali ambayo amekosoa serikali iliyopo madarakani, lakini pia ametoa ushauri kwa nini kifanyike ili kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania na maisha ya watu ambao wana hali ya chini sana. Sasa baada ya Roma kudondosha track yake hiyo ndani ya masaa 10, ilikuwa imeshafika tayari namba 1 pale mjini YouTube na kuvunja rekodi yake ambayo alikuwa ameshaiweka chini ya masaa 10 kufika nambari 1 pale YouTube. Haikuwa kitu rahisi, kwa sababu ukiangalia kulikuwa na mechi ya dabi, kulikuwa na mechi zingine ambazo zilikuwa na tension kubwa ambazo video zake zilikuwa zina trend sana pale mjini YouTube. Sasa baada ya Roma kufikisha nyimbo yake nambari 1, aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kushukuru mashabiki wake kwa kuendelea kuwa loyal zaidi. Hata ukisoma comment za wadau wanasema kuwa ngoma ni kali, Roma akazungumza vitu vya ukweli, wengine wanasema Roma ndo mtetezi sahihi wa jamii, wengine wakasema yeye ndo rais wa kitaa, rais wa watu ambao hawana haki, yeye ndo anakuwa kama msemaji wao. Sasa kilichowashangaza watu wengi zaidi ni ujumbe wa star wa hip hop kutoka pia Tanzania hapa hapa, anamzungumzia Wabiro Wakazi ambaye kule Twitter huwa ana trend sana. Wakazi amekuwa akiona hii kitu ni cheusi, basi amekuwa huwa haogopi siku zote. Akiona hichi kitu ni cheusi amekuwa akija mbele na kusema bana, hichi sio sahihi, hichi ni sahihi. Sasa Wakazi baada ya Roma kudondosha nyimbo, alikuja kudondosha tweet yake ambayo alisema kuwa wimbo wa jamaa yenu sio my cup of tea, ila I guess anajua intellect level ya fans wake, akujua awape nini. Title haiendani na chorus, chorus haiendani na content za verse, na content za verse zipo all over the place. What are you saying? 7 minutes long show, hajui biashara. Yanasema kuwa nyimbo ya Roma ni ndefu, lakini ukiangalia verse na content kilichomo mule ndani chorus havifanani, kwa hiyo sio ngoma kali zaidi. Sasa Wakazi ya kuishia hapo, akaendelea kudondosha vitu vyake mbalimbali kwenye Twitter, na moja ya tweet yake nyingine ambayo ilifuatia ilikuwa ni hii hapa. Alisema hivi: ingawa kuna kahistory baina yetu, ila mimi sio mtu wa kudiscuss, huwa nasifia mbovu na kausha. They forced my hand but it is okay. Mtu kutopenda kitu isiwe chanzo cha matusi. We can agree to disagree, na mjadala ukawa sehemu ya ujenzi wa tasnia. So hebu tuendelee na mengine. Hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Wakazi. Anasema kuwa kuna baadhi ya watu walikuja juu na kusema kuwa kile anachokifanya Wakazi kukosoa nyimbo ya Roma ni kama vile ana chuki binafsi na Roma, kwa sababu watu wameukubali ngoma yake na kusema kuwa ni ngoma kali. Kwa nini yeye anasema kuwa sio ngoma kali? Lakini Wakazi hakuishia hapo, akadondosha tena tweet nyingine akasema kuwa kuhusu wimbo, mtazamo wangu uko pale pale, anajua mashabiki wake na awape nini wanachotaka. Mimi sio his audience, sababu vitu ninavyovipa kipaumbele sio anavyovizingatia yeye. Ana haki na uhuru, na mimi pia nina haki na uhuru huo, unless I'm shallow, but kwangu sijaona na naruhusiwa. Hiyo ilikuwa ni tweet nyingine kutoka kwa Wakazi. Akaja tena akadondosha tweet nyingine akasema kila mtu ana uwezo na maamuzi ya kufanya anachotaka. Roma ananianzaga mwenyewe na mashabiki wake wamenianza jana, mi kuwajibu kisa nyie hamjaona walivyoanza, naonekana mi mgomvi. Wote tuna mapungufu na sisi ni hip hop, huwa tunakausha tu, ila usiniletee vurugu ukahisi nitakuacha. Hiyo ni tweet ya Roma, ya Wakazi ambayo aliidondosha baada ya mashabiki wa Roma kuendelea kumwattack na kusema kuwa kila anachokifanya si sahihi. Lakini pia siku ya leo asubuhi Roma alimposti yule msanii ambaye amempa featured Abiudi na kusema kuwa watu wampe support kwa sababu yeye alikutana naye mtandaoni na akaona jamaa ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo Roma akamshare kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akaja akamshare pia Twitter kusema kuwa nadhani ni muda mwafaka watu wengine kumuona Abiudi na kumpa support. Ukimtazama jamani kama vile ni mshikaji ambaye anaweza kupiga beat kwa mdomo, anapiga kitikio vizuri kabisa. So Wakazi baada ya kuona ile video ya Roma ameitweet akasema kuwa ila kwenye cover hujamweka jina lake, hutaki kumbrand au ila umuimprove, naona walau unamtaja huyu, maana wakina Atani mlikuwa mnatumia tu alafu mnapiga kimya. Haya Abiudi, hakikisha na mrabaa unapata. Akasema hivyo kwamba hakikisha kwamba Abiudi naye pia anapata mrabaa, kwa sababu anasema kuwa wakina Roma walikuwa wakiwatumia wakina Atan, wakina 16 kule, kwamba walikuwa wanawatumia lakini hawawataji kwenye majina, wanapiga viitikio vikali hawawataji. Kwa hiyo anataka kumwambia Atan ahakikishe kwamba anapata mraba wake ili aendelee kuishi mjini. Kuna mtazamo gani na hichi ambacho kinaendelea? Je, ni kweli nyimbo ya Roma sio kali? Kama sio kali basi niambie kwenye comment yako unadhani Roma angefanya nini, lakini kama ni kali niambie umekoshwa na mstari gani ambao unapatikana kwenye ngoma ya Roma. Nipeni maua yangu, na unadhani unaungana nani? Je, unaungana Wakazi, mtazamo wa Wakazi kusema kwamba ngoma si kali, au uko upande wa Roma na kusema kuwa ngoma ni kali? Drop your comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on post notification. Mimi naitwa Scope Boy, right our game.